Lakini historia moja, kulienda Dar es Salaam pale kutoka huku kwenda Kinshasa. Ameenda dada mmoja ambaye ana makalio makubwa sana, yani makalio makubwa. Sasa alikuwa akiongozwa na kijana fulani ambaye ni Mr. Champagne. Wakati walifika kule walikuwa wanasimama kama stand hivi wanasubiri basi. Basi ilivyokuja ikabidi huyo dada yuko pale amevalia suruali kabisa, makalio yanaonekana. Sasa alivyotoka huyu kijana kwanza kwenda kujisaidia, basi ikaje kapaki pale. Sasa yule konda yule anajua tu ni Lingala. Sasa akawa anamwambia yule dada, anataka mwambie dada panda twende. Akaanza kumwambia Mlingala, yo sir, matako matako tokende, matako tokende di. Sasa dada anakuwa anasikia tu ile matako. Sasa akijiangalia anasema ina maana huyu kaka anakuwa ananicheka mimi kwamba mimi nina matako eh? Dada akanuna. Sasa brother naye akaanza tu, yo sir, matako tokende di. Ye? Matako matako di time time matako tokende. Sasa yule dada akawa anachanganyikiwa kivile. Brother alivyofika akamuulizia shida nini, mbona paniki? Huyu hapa huyu kama ni konda kama ni nani anakuwa ananiambia mimi eti matako, aishaona matako yangu, aishaangalia matako yangu. Maana na nini? Amekwambia matako tokende, na maana ingia kwenye gari twende Bushoga.
Twende bwana.
Sadi TV. Sat TV, in God we trust.
Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Saa TV? Niite J4G 255. Napatikana kama wanao kunaishi shwari, hakuna vurugu kama nyumbani. Bwana, sikia leo mchaka mchaka nimekutana na msanii mkubwa ambaye anafanya comedy za kutisha za kukili hapa mahome. Napigania mastori niweze kujua mengi zaidi kuhusiana na shindano ambazo zinakuja hapo mbeleni na funga mwaka amekaaje, anawaidia nini mashabiki zake. Mambo vipi?
Fresh.
Maisha inakuaje?
Kawaida.
Kinyonge sana.
Ni hali ya maisha ndugu yangu.
Kwa majina pale.
Nihite mtoto wa mtu kiumbe cha watu, maskini ana hasira ya kisirika jua miaka usiku, kijana ambaye hajawahi kushangaa kuona mkundu unakata mavi bila kisu, Hamisi Mustafa CECI Cela Bushoga Bushoga.
Bwana, mimi nilizoea kumuita Hamisi Bushoga Bushoga, lakini jina zingine zinakuja huko sijui mkuu nini. Majina ya Kibantu hayo, ukiongea vibaya unaongea matusi. Wote majina yake hayo.
Yeah.
Tuambie mimi inakuwaje?
Bana sisi kama tunavyoona, acha tu niseme tunaendelea kuvumilia machungu ili tuzae wazungu. Maskini ana hasira ya kisirika jua anaka usiku. Kwa hiyo tunaendelea kupambana pambana tu kadri ya jinsi maisha yanavyoturuhusu tupambane yani. Yeah.
Kivumbi leo. Mlizoea kuona comedy wengine wa kawaida, huu ndio balao. Maneno mengine mpaka anashindwa kuyakariri. Na yasikia tu anapita. Bwana, tuambie kuhusiana na swala zima la funga mwaka, watu na waidia nini? Mbona kimya sana kwenye game?
Mimi niseme sipo kimya, nipo vizuri kwa sababu nimeenda kufungua channel yangu mpya ambayo inaitwa Mustafa CECI Cela. Nisha posti comedy mbili ambazo ni muhimu sana, zina trend kabisa yani. Na sasa hivi ilikuwa Jumamosi nilikuwa location, nilipiga kazi nzuri tu sana ambayo nitaanza kuiposti kesho. Ina sini kama 15 hivi. Kwa hiyo ni karefu kidogo, na imani kabisa kwamba mashabiki zangu watafurahi, wataenjoy. Hiyo itakuwa kama funga mwaka, lakini sijatarajia iwe kufunga mwaka. Kama inaweza kuwa hivyo basi itaendelea kuwa hivyo, lakini natarajia Mungu akinipa nguvu na uhai, nataka nipange kitu ambacho kitakuwa funga mwaka. Yeah. Bushoga bushoga.
Haya bana, asante. Isisela. Bana, watu walizoea sana kuona comedy zako zikiwafurahisha nini, lakini kwenye tunzo hizi ambazo wanawania hapa kwenye tuzo ya Kasako pia na BMP Most Public TV, tuambie wewe unekaje hapo?
Mimi kwenye hizi tuzo nafikiri nime apply kwenye tuzo mbili. Ni ya Kasako Award. Tuko wachekeshaji watatu. Kuna mimi Mustafa Hamisi, kuna Gatuzo Wanyanga, lakini pia kuna UPT Kifaro ndio tumewania. Lakini pia nimewania kwenye tunzo hii ya nani ya recreational hii ambayo waga wanaifanya kila mwezi wa pili siku ya Valentine Day. Hiyo tu, lakini zingine zote sijawania. Ila natumai kabisa kwamba watazamie tu kupata majibu mazuri, matukio mazuri kutoka kwangu kwenye Kasako Award. Na imani kabisa, nimesikia tarehe 28 tutakuwa pale Youth Center sote watu watusubiri.
Bana, tulizoea kumuona ndugu zako ambao umewataja hapo Kifaru pamoja na Hagadusu Wanyanga wanajigamba sana na kusema sana kwenye TV kuwa pigo zako haziwatishii. Vipi wewe kama wewe kongwe wa comedy hapa nyumbani unaweza kuambiaje?
Ni kweli, unajua kwenye mashindano kila mtu huwa anajigamba kivyake. Sawa.
Na mimi si mwingi sana wa maneno kwa sababu hata Wafaransa wanasema les grands diseurs ne sont pas les grands faiseurs. Kwa hiyo mimi napendaga sana kwenda katika vitendo. Na imani tu kwamba waongee mengi kwenye mitandao, lakini mimi nawaambia tu kwamba tusubiri siku yenyewe ya tukio. Kile ambacho kitatokea basi kishangazi watu.
Haya bana.
Bushoga bushoga.
Ile tuzo ambazo zilipita anapenda kuziita Diki, P-Boy kumradhi.
Okay.
P-Boy anapenda kuziita zile tuzo za mbao, kitani wanavimba. Vipi? Maneno mengi yalitoka sana za kashfa, maneno mengi ya dharau kwa kijana kwa kujivunia sana zile tunzo. Wewe kama wewe unaweza kuzungumziaje maneno ambayo alikwambia kipindi kile? Kipindi hicho atakuja kurudisha maneno kama na yale au kutokuwa mabadiliko makubwa zaidi?
Nafikiri mabadiliko ni lazima yawepo, yawepo kabisa. Mimi namsapoti sana bwana ni P-Boy ya zawadi ama tunzo za mbao, tunzo za pepa tu.
P-Boy. Kitani wanavimba.
Lakini sasa hivi hapa ndo tunaanza sasa sanaa.
Tunzo za gold.
Tunaanza sasa, yani tunzo za maana za gold. Hapa sasa ndo mtu unatakiwa uvimbe. Ukipata tunzo kama hii ni lazima uvimbe, sio hizi za nyuma. Unaona, ni kama zamani jinsi gani watu walikuwa wakifurahia ushindi wa timu yetu kubwa hapa Bilombe, lakini sasa hivi anakuwa anachekwa kwamba hana tuzo ya thamani. Ni kwa sababu gani? Wanaopata tuzo sasa hivi wanapata tuzo ambazo ni za maana. Yaani unajikuta mtu anapata mchezaji bora lakini ana tuzo kweli, unajikuta zawadi yake kweli hata popote atakapoenda huko inaonekana ni zawadi nzuri. Kwa hiyo na mimi nawaambia kabisa kwamba hapa ndo tumeanza.
Haya sawa.
Na kama tumeanza, atakayefungua hichi kitu na imani kwamba atakuwa ni Bushoga Bushoga Ceci Cela Hamisi Mustafa.
Bwana, tutaongea mengi sana kwa sababu tarehe zenyewe ziko mezani na ameshakwambia vingi kwa sababu ya tunzo na kazi zake ambazo ameachia siku hizi Ceci Cela. Kwa hiyo mimi nitakupatia tu dakika 2 au 1 ya maangamizi. Kama hujamjua humjue hapa na uende upige kura moja kwa moja. Bwana, kidogo labda unaweza kuwapatia comedy kidogo watu wakacheka nini ikawa inapendeza. Labda yule ambaye alikuwa mara kwanza kukuona kupitia Sadi TV hawahi kuamka na kwenda piga kura na kwenda kusabu kwenye channel ya CECI Cela Bushoga Bushoga.
Ya Bushoga Bushoga. Unajua kumchekesha mtu unaweza kuwa unajipanga, lakini hata pia kutokujipanga, kwa sababu sisi wana comedian mahali popote tulipo muda wowote tupo yani ready kwa kazi. Light tu mimi niwaambie kwamba bana kwa leo tu wa enjoy kusikia story fupi tu ya hususan kufuatana na swala ya Kiswahili. Kuna watu ambao tunajifunza Kiswahili hapa Tanzania, lakini wakienda kwetu Kongo wanaaibika. Wanaaibika kufuatana nini na Kiswahili. Wanajifanya wao wanajua Kiswahili. Lakini historia moja, kulienda Dar es Salaam pale kutoka huku kwenda Kinshasa. Ameenda dada mmoja ambaye ana makalio makubwa sana, yani makalio makubwa. Sasa alikuwa akiongozwa na kijana fulani ambaye ni Mr. Champagne. Wakati walifika kule walikuwa wanasimama kama stand hivi wanasubiri basi. Basi ilivyokuja ikabidi huyo dada yuko pale amevalia suruali kabisa, makalio yanaonekana. Sasa alivyotoka huyu kijana kwanza kwenda kujisaidia, basi ikaje kapaki pale. Sasa yule konda yule anajua tu ni Lingala. Sasa akawa anamwambia huyo dada, anataka mwambie dada panda twende. Akaanza kumwambia Mlingala, yo sir, matako matako tokende, matako tokende di. Sasa dada anakuwa anasikia tu ile matako. Sasa akijiangalia anasema ina maana huyu kaka anakuwa ananicheka mimi kwamba mimi nina matako. Dada akanuna. Sasa brother naye akaanza tu, yo sir, matako tokende di. Ye, matako matako di time time matako tokende. Sasa yule dada akawa anachanganyikiwa kivile. Brother alivyofika akamuulizia shida nini, mbona paniki? Huyu hapa kama ni konda kama ni nani, anakuwa ananiambia mimi eti matako, aishaona matako yangu, aishaangalia matako yangu. Maana na nini? Amekwambia matako toke ende, na maana ingia kwenye gari twende.
Twende, bana, asante.
Bushoga bushoga.
Matako tokende, ingia kwenye gari twende.
Yeah.
Lingala, lugha za Kibantu hizo. Ukisikia vibaya hivi utakuwa fikiri ni matusi, kumbe sio matusi, matako tokende.
Yeah.
Bana, tulikuwa na Hamisi Bushoga Bushoga Mustafa, mzee wa comedy, anakuambia kuwa kaa chonjo, kuna kuja vitu vikubwa, na kikubwa tu kama hujawahi kusubscribe, wahi kwenye channel yake, shafungua nani pale Mustafa CECI Cela Bushoga Bushoga, sabu pale comment huwa kwanza kupata vitu vizuri.
Mustafa Ceci Cela.
Ulikuwa nami J4G nikiwa na Mrumi nyuma ya kamera, Director M. Ciao.
Sadi TV. Sat TV, in God we trust.